Chaya ole bola ya boko na asili eto Babembe chaya ole bola ya boko na asili eto Bana basele moko njibwa nte bamoko chibwa.
Taarifa ndio hiyo nimekuletea, ujumbe nishafikisha, mwanao si aizi ya kaka yangu.
Huna adabu. Dua jampate jampata ajimpati kuku. Dua ja kuku ajimpati mwewe. Nenda chako wewe. Hivi mtoto shenji kabisa. Hivi nimesahau kumzima. Asija kaenda na ongea ongea ovyo huko barabarani. Shenji sana wewe, pumbavu. Katoto hakana hata adabu. Naongea ongea tu hapa na wazee. Shenji kabisa huyu mtoto. Doli. Doli mwanangu. Doli.
Be.
Doli kangwana mchele. Mizukulu kitondo filo. Hivi wewe ndiye mtoto la namna gani? Mwanangu jamani Mungu. Unanipa kitu gani hiki masikitiko masikitiko?
Niki baba, nimefanyeje?
Hivi wewe kweli mwanangu kweli utakuwa kila wakati umekani? Unafanya nini sasa hapo?
Nataka niharibu mtandao.
Eh?
Nataka niharibu mtandao.
Unataka ufanyeje?
Niharibu mtandao.
Ukiharibu mtandao atakamatwa nani?
Lakini baba, mimi sio kuharibu.
Dorika unanitafutia matatizo. Dorika, unaharibu mtandao, wewe unaharibu mtandao, si watajua aliyeharibu ni mtoto wa mchele.
Ah, namaanisha hivi nataka nikaposti picha zangu.
Eh? Eh, unataka ufanyeje?
Niposti.
Ushofi, ufanyeje?
Nikaposti mtandaoni wanione navyopendeza.
Na hiyo nyingine uliyoisema ya kuharibu. Kwa
Yaani mimi nikishaweka picha zangu nyingi, yani naharibu mtandao, yani nawasumbua kabisa. Kila mtu anapokea picha zangu, kila mtu anapokea.
jamani. Jamani, hivi mimi Doli.
Be baba.
Mama. Sasa mbona leo hujaenda vikoba?
Ah, bado muda tu nimeona nikae tu nitulie kwanza.
Kumbe huko. Basi ngoja nilete kitu. Sasa mama ana mazungumzo na wewe. Na kuhusiana na hili swala la Stafa kutaka kumwoa Dorcas. Wewe unalionaje hili swala?
Ni vizuri akimuoa.
Yaani mama rahisi rahisi tu najibu kwa ni vizuri Stafa muoe Dorcas.
Kwa kuna tatizo?
Huoni kama hapa kuna shida kabisa hapa mama?
Shida gani Mariam?
Mama wewe uone. Sisi ndo vijana tunaozunguka huko mtaani. Mama Dorcas amfai mwanao hata selusi. Mama Dorcas ni muuni. Ukisikia hapa mtaani mtu anaitwa Chaote, ndio yule Dorcas, Chaote. Unajua maana neno Chaote? Mama si mtu mzima. Mwanamke akiitwa Chaote inamaanisha kitu gani?
Ona sasa. Hiyo ndio akili ya wewe toka asubuhi kuliko kucha. Si ndio? Haya, nani kamwaga haya mahindi?
Baba mimi sijui, yani kama ni bata, sijui ni kuku. Nimeona hivyo kwa sababu ni
Baba mimi sijui kama ni makuku au mambata. Yaani mbata inachezea shakuli, umekaa hapa kweli nani unaendelea tu na tupisha twako uto.
Baba, si ndo nilikuwa busy na posti.
Kwani hujui kama hiki ni shagoria? Hujui kama ni shagoria tawali? Hivi mwanangu kweli unioni ninapoteseka kweli? Unioni ninapoteseka kufurafuta maisha kwa ajili yako mwanangu? Unioni? Kweli Tori? Tori. Unanisumbua sana mwanangu. Wakosha. Lakini nakwambie batakuja kukusumbua na wewe wa mtoto wako. Wewe mwanamke ambaye unakwenda kutaka kuolewa. Wewe ngoja tu. Tori, mimi nakwambia mwanangu. Nakwambiaga wewe ngoja.
Mama Dorcas amfai mwanao. Na isitoshe sisi ni Wabembe. Stafa hawezi kumwoa mtu ambaye mwanamke ambaye haijui mila yetu.
Mariam. Mbona mimi nimeolewa na baba yako?
Mama, hiyo baba alitereza tu.
Unasemaje wewe mtoto?
Baba alitereza tu. Nasi baba angezingatia mila singekuoa. Inabidi watu mama tuishi ndani ya mila na desturi.
Ama kweli. Sasa sikiza Mariam. Baba yako alitoka akaja akanioa mimi. Sio kabila yenu. Sasa na nimesema hivi na Stafa nimemzaa ni mimi, kalala tumboni mwangu miezi 9. Atamuoa yule mwanamke asio kabila yenu, awe kabila mwingine atamuoa. Mimi ndio nimeshasema.
Sawa mama, uende wewe mawazo yako upo vizuri. Lakini sasa mimi nataka kusemeje? Mimi ndo dada yake Astafa. Na mimi mwenyewe najua inakotoka pesa ili yule mwanamke akaolewe. Na mimi sikuwa tayari yule mwanamke akanyage hapa nyumbani kwetu. Sina nijua mimi ni shushushu sana. Leo naweka bando MB tena 4G mama, simu ya 4G ninayo. 3000 hii na ya koroga. Simu hii na ya koroga. Ule mwanamke Dorcas hatolewa hapa.
Nakwambiaga wewe ngoja. Kwa sababu mama yako aliondoka hapa na kamfukuza. Sasa unanipa adhabu. Eh? Unanipa adhabu mimi nakuuliza.
Lakini baba, mbona unaanzia huko? Mimi nahisi njaa.
Unaishi?
Njaa.
Hivi wewe una akili gani? Nakuuliza akili yako ni namba ngapi?
Sasa lakini baba, nisipokuambia nimwambie nani sasa? Mimi ndio nani?
Sawa, unaniambia mimi ni baba yako kwamba njaa inakusumbua. Nachotaka niulize, akili yako wewe ukiamka asubuhi huwa unaifata wapi? Niambie. Choloni huwa unaitunza bafuni akili yako, sebuleni kwenye matochi, au unaitunza kwenye televisheni? Niambie, akili yako ya asubuhi unapoamka inakuwaka wapi? Yaani mimi Tori nimefata maji nikachukua mahindi, umekaa tu unafanya kazi mkako hivyo.
Baba, mimi nakuandalia pesa.
Unaniandalia nini?
Sasa nikiposti hizi picha zangu ananipenda huko, analeta hiyo pesa. Sio unakula.
Wewe kesho unakuja kuolewa mwanangu. Wacha nakupe sasa mpati hii. Wacha nakufunte. Sawa mwanangu. Baba yako ninatoka kusomba maji hivi hapa kijijini mtaani wananiangaliaje wa mama wengine?
Baba, mbona unapaza sauti watu wananisikiliza?
Wacha wasikie, wacha wasikie waone nina limzigo mimi nyumbani kwangu hapa nina mzigo sijui ni la kuni, lakini wewe hata sio limzigo la misumari, unaweza kuwa limzigo la mavi. Unaninukia. Ya, bakosha.
Mambo gani baba? Mambo gani hayo?
Kabisa, wewe utakuwa limzigo la shinyesi. Mimi nakwambia Tori, kwa sababu mwanangu hubebeki na kubeba hivi.
Unajigeuza kichwa chini miguu juu. Nabeba basi miguu nini, umeleta tu mikono tena unanikawa kiunoni. Unataka nini kwangu? Jamani, mimi jamani nina mtoto wa aina gani? Mbona unanifanana kasura? Lakini tabia yako umechukua ya nani? Itakuwa ni ya bibi yako mzaa mama wewe.
Umere, mbona una roho mbaya sana wewe?
Mama Stafa kwa mwanamke kwa Mzee Juma, watu wanajua mila zetu, wabembe wenzetu wapo kwa Mzee Juma.
Unasemaje? Wewe unajuaje kama utakubaliana na hizo mali zenu hizo mnazosema sijui mamila sijui manini? Atakubaliaje? Unajuaje?
Mzee Juma mama, mabinti wote alionao pale wakatai. Mama, pesa naongea, lakini si kwa yule ambaye hajui mila na desturi. Mimi sio mwalimu, mimi sitokuja kuwa mwanafunzi mwalimu wake tena naweza kufundisha mila na desturi. Wewe mwenyewe hivyo ni mzee wa shambani na kufuma mashuka. Huo muda unao sasa. Utaenda kumchukua binti kwa Mzee Juma, ndo anakuja kuwa mkamwana wako. Lakini ile kabila hapa. Never.
Wewe mtani kutoa wapi wewe? Hii. Yaani unakuwa unamuonea wivu kaka yako kwenda kumkomoa yule binti jamani. Sio mtoto ana tabia gani? Yaani mtoto ana balaa na ushetani huko kwenye kichwa chake. Sijui yule binti alimfanya nini jamani. Wewe unakataa yule binti asimuoe kwa sababu gani? Alikutukana? Au ndio mlikutana huko kwa labda mkakutana mkagombana mabwana. Jamani. Sasa nasema hivi atamuoa.
Mwabiwe. Ule bile.
Ah, twakanya mwene ombe kabisa.
Toke kombe endelea vile.
Ipo sawa. Ya, ipo sawa.
Nakatoka mwenye shambani, narudi nyumbani. Karibu sana nyumbani mwanangu.
Ah, asante. Na mimi nilikuwa naelekea sokoni hapo mara moja.
Sokoni. Sasa kwa kuwa tumejikutana hapa na mimi wa Mswahili walisema kwamba ukiwa na jambo hamna kulificha ficha sana. Unatakiwa umpate kutoa lilo mwenye moyoni. Sasa na mimi wacha natoe lilo mwenye moyoni. Baba ukakuja kwangu buchumba, ukaleta barua ya buchumba. Sasa mimi nikaona kwamba naseme na wewe kizuri, kwa sababu unajua sisi kwenye kabila yetu mtoto mweupe, yani ile msichana lieupe lina thamani sana, tena gharama kweli. Sasa nikasema lazima nimwambie huyu mkulima wangu ambaye anataka kufanya mambo ya kuoa mwanangu ili kusudi ajue. Na hii kwa sababu nyinyi ndio mmeanza kutufanyia maendeleo haya. Kiukweli, kaa ufikirie, kwa kuwa nyinyi mmetuonyesha kwa kweli Wabembe mna mambo mazuri sasa hivi, mnaoana kwa dola za Kimarekani, kwa kuwa watoto wenu wanasomea kule Ulaya na mpate Marekani. Kwa kuwa umeleta kabarua yako ka uchumba, ila sasa kwenye mali uniangalie angaliepo, sio kwa sababu sisi ni kabila nyingine. Sasa eti ndio tena mwanze kufanya yale mambo yenu ya kututenga tenga. Weka macho yote mawili, ikiwezekana uongeze na la tatu, uniangalie mimi sio wa kupewa dola 10,000 baba. Yaani kwa kweli ukiweza sana mnaweza mkaniangalia hata dola 17,000. Ikishindikana basi dola 15,000. Kwa sababu mimi nayaangalia haya mambo sasa hivi yanafanyika kwenu nyinyi Wabembe, kwa sababu watoto wenu wanasoma huko Maulaya na Marekani. Sasa mnaoana kwa dola. Mimi sio wa kuniletea tu hela tutokotoko baba. Stafa mwanangu. Unajua kila sehemu ni lazima iende na mila na desturi zake. Na mimi nimeona kwenu hapa mmeweka mila nzuri. Sasa msinitenge mimi kwa sababu ni wa makabila mengine. Nipeni na mimi dola, hata angalau nijenge mwanangu. Mmetuletea maendeleo sana nyinyi Wabembe. Wabembe oye! Nimekupa lichombo. Liye ni jiko kweli, litakupikia. Tena sio jiko la kuni mwanangu, lile jiko la gesi. Tolika mwanangu. Ye, namwaminia. Yule msichana nimemkuta kwa maadili kizuri sana.
Jipange baba.
Haya, asante baba, nashukuru.
Sasa mimi nitafanya kazi ikiweke sana ya kusomba tu mtoto twa ndugu yangu, tunakuja kuolewa huku, tunapata mautajiri ya dola tu kwa kwetu. Baba, nipe tano, nipe tano, mimi baba yako ni Mswahili.
Haya, asante.
Kizuri baba.
Haya.
Tena hili jambo sasa sio kwamba wewe ukae nalo kichwani. Ah ah. Kamwambie baba yako Ikombe, Ikombe pamoja na mama yako wafanye mpango kazi wakunipa dola 17,000. Ikishindikana sana tuna bageni 15,000 dola cha Kimarekani baba.
Haya, asante.
Waambie kabisa kwamba baba mkwe amesema dola 15 tukiwageni wageni.
Haya, asante.
Haya baba, haya. Na sisi tupate, sio mwe mnaoleana nyinyi tu alafu sisi hamna.
Halo. Habari za huko mwanangu? Nilikuwa nasema hivi, unajua hapa Mustafa anataka kuoa. Kwa maana hiyo kule tulishapeleka ndio kushika uchumba hivi wanataka mahari. Kwa maana hiyo babako mdogo nimemueleza kumwambia kuhusu hizo hela. Yeye kasema hela haipo.
Mama. Mama.
Hiyo hela haipo kwa sababu nilikuwa tumeambiwa kule dala 1,000. Sasa dala 1,000 babako mdogo nimemwambia, amesema hana, ana hela nusu. Sasa ndio nataka nikwambie wewe binti yangu, mwambie mume wako washirikiane na babako mdogo, yaani kama ipatikane wajichange change, ipatikane hata hiyo dala 1,000 tujue kupeleka kule mahari, kwa maana Stafa hapa yeye ni yuko anapiga kelele, anasema tunamcheleweshea kuoa. Yaani ndio maana hivi nilikuwa nimekupigia, nimekutumia ujumbe wa sauti huo mwanangu, endapo utapousikia kwa ufungua kwa usikia, basi ndio ujue ndio hivyo. Mwambie mume wako aende kwa babako mdogo wajichange change tupate hiyo dala 1,000. Kwa kweli itakuwa ni vizuri sana. Haya ndio binti yangu, Mungu awajalie sana. Najua kama huku changamoto ni nyingi sana za hali ya kimaisha, lakini tu naomba tu mjipige pige tu hivyo hivyo, japo na changamoto za hali za kimaisha, ndio hivyo.
Nilikuwa nauliza ndoo ya kuogea iko wapi? Maana nishaiangalia ndani haimo.
Ah, sawa. Si ndio yuko hapa barazani?
Haipo mama, nishaangalia barazani hapa haipo, na natakiwa nioge maana kuna sehemu naelekea.
Na wewe Stafa, umeweka kama mtu mdogo bwana, mtu ndio yuko hapa barazani.
Hamna, nataka nioge mimi. Na ndoo hapo.
Sawa, nakumbuka sasa tusikie sasa ile voice.
Okay.
Halo, habari za huko mwanangu? Nilikuwa nasema hivi, tunajua hapa Mustafa anataka kuoa. Kwa maana hiyo kule tulishapeleka ndio kushika uchumba hivi wanataka mahari. Kwa maana hiyo babako mdogo nimemueleza kumwambia kuhusu hizo hela, yeye kasema hela haipo. Hiyo hela haipo kwa sababu nilikuwa tumeambiwa kule dala 1,000. Sasa dala 1,000 babako mdogo nimemwambia, amesema hana, ana hela nusu. Sasa ndio nataka nikuambie wewe binti yangu, mwambie mume wako washirikiane na babako mdogo, yaani kama ipatikane wajichange change, ipatikane hata hiyo dala 1,000 tujue kupeleka kule mahali, kwa maana Stafa hapa yeye ni yuko anapiga kelele, anasema tunamcheleweshea kuoa. Yaani ndio maana hivi nilikuwa nimekupigia, nimekutumia ujumbe wa sauti huo mwanangu, endapo utapousikia kwa ufungua kwa usikia, basi ndio ujue ndio hivyo. Mwambie mume wako aende kwa babako mdogo wajichange change tupate hiyo dala 1,000. Kwa kweli itakuwa ni vizuri sana. Haya ndio binti yangu, Mungu awajalie sana. Najua kama huku changamoto ni nyingi sana za hali ya kimaisha, lakini tu naomba tu mjipige pige tu hivyo hivyo, Japo na changamoto za hali za kimaisha. Ndio hivyo.
Nadhani umesikia.
Yeah, nimesikia.
Ulisema hiyo audio mama alikutumia nayo saa ngapi?
Ameituma asubuhi, nikasubiri utokee kazini ndo nitakusikilizisha.
Juu mimi nilikuwa nishaongea na papa kila kitu. Lakini kitu kinachonishangaza ni pale mpaka bananiomba mimi mkwe, bananiomba mkwe mchango sijui. Kwani abajui niko na wewe huku?
Kwa unamaanisha nini?
Ah, mkibembe hii haikuwaki, hii pia haikuwaki.
Kwa familia yangu hauwezi ukaisaidia?
Sio kwamba siwezi saidia mke wangu. Niko nasemea hivi, bange kuomba weye, mi wewe ndio utaniambia mimi sasa mume wako. Angalia bwana yangu kuna hili na lile, ndio tunaongea. Na ninachangia.
Si mimi nasaidiaga familia yako, hata sijakwambia nawasaidiaga.
Na wako naelewa tofauti kabisa. Mimi siyamaanisha kwamba sitawasaidia. Lakini hii kihalali hapa wameboronga.
Wewe ni mkwe, lazima wakuombe na kama utotuma acha hawakulazimishi.
Eh, hivi vinafika wapi tena?
Eh. Ah ah.
Nimesema sitatuma hela. Okay. Mimi niko nasema tu kikawaida vikuwaki.
Wewe ni mkwe.
Sawa.
Shida ikitokea lazima usaidie.
Yes.
Kama utumi bora tu kae kimya. Eh.
Hatuelewani kabisa. Mimi hiyo hela nitatuma. Na mimi nilimwambia papa nitachangia sasa alisema ni 1000.
Sasa unatuma pesa ya masimango, bora si unatuma unakaa kimya. Sio mpaka uongee maneno mengi.
Mke wangu uko naelewa tofauti sana. Basi unisamehe kwa hiyo. Ile ilikuwa nasema tu kiwalale abikuwaki. Tuna ona mwe falanga ni utochangie falanga. Abikuwaki.
Sasa kipindi mimi nasaidiaga familia yako, unaniambiaga wewe. Sina saidiaga mimi juu na wasaidia.
Basi nisamehe, nisamehe.
Ah ah.
Nisamehe, tutatuma hiyo hela. Kwa wewe sirika? Tatuma hela.
Acha nilale mimi.
Nishaambia na papa nitatuma hiyo hela. Nisamehe. Unisamehe mama?
Acha nilale.
Nitatuma hiyo hela, haina shida. Ila utanisamea tu. Sawa, siku mwema.
Sasa jamani, kile kikao tuliokaaga kuhusu Stafa kwenda kuoa. Leo watu wa Marekani wametuma dola 1,000 kwa thamani ya hela shilingi ya Tanzania 2,220,000. Sasa kwa maana hiyo, wewe kama baba wa Stafa, nimekuita wewe ndio utajua jinsi ya kufanya kupeleka zile hela, sijui zitaendaje, sijui atazifikishaje au kama atazipokeaje.
Sawa, walifanya vizuri sana kwa sababu hizo hela ndio tulikuwa tunasubiria. Wajua tokea tumetuma barua kwa yule mzee hadi hivi Stafa ishanisumbua hapa na hapa, baba baba baba. Unajua kijana akiamua aoe basi anakuwa anapupia vitu, ambia subiri. Sasa hivi wamefanya ni vizuri, itabidi ya sisi tumeshafika, tutajua cha kufanya.
Kwani tata Stafa tana ugula?
Imbwela.
Stafa ado sangana no oja baba ngina. Oja baba mbula bi. Bila dala elfu obi na chitano cha Kimarekani ta ulikondwane mwana.
Hey!
Babembe chwaya ole bola ya bwako na asili eto. Babembe chwaya ole bola ya bwako na asili eto. Bana basele moko njibwa nte bamoko chibwa. Babembe twaya kasili eto. Bana basele moko njibwa nte bamoko chibwa. Babembe twaya kasili eto.